Bima Pub, urahisi wa maisha.
Poa kabisa.
Aunty, umejipata bwana, tumekuja Kariakoo, tumezoea tukifanya mambo yetu huko Sinza Sinza, sasa tumekuja Kariakoo. Nini ambacho umewaletea wana Kariakoo siku ya leo?
Kiukweli kama inavyojulikana mimi na product ambayo inaitwa Murua. So imekuwa ni product ambayo watu wanaipenda na wanaifuatilia kwa zaidi. So niliona asilimia kubwa ya aina ya watu wangu wako Kariakoo. Yaani wako sehemu ambazo zinachanganyika na watu wengi. Nikaona bora nije na huku ili niweze kuwasambazia zaidi. So niko hapa kwa ajili ya Murua.
Okay. Sawa, na tumeona umefika kwenye hili duka moja. Nataka tufahamu ni utazunguka kwa wauzaji wote wa jumla hapa Kariakoo au umeanza kwanza hapa alafu then utaendeleza safari yako ya kusema kwamba utazunguka kwenye maduka mengi ya jumla?
Okay, kwanza ili duka bwana huyu anaitwa Kubra Cosmetics. Ili duka kiukweli ni wakala wangu mkubwa, ndio wakala ambaye anaongoza kwenye products zangu. So hata ukija kwenye hili duka bei ambazo yeye anauza ni sawa na ninazouza mimi. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo nimesema nije ili wale wengine ambao wanataka kuwa mawakala wakubwa kama Kubra na wenyewe wakijitokeza, basi nitakuwa natembelea sehemu tofauti tofauti, lakini siwezi kusema kwamba hadi wale mawakala wadogo nitawafikia, ni uongo. Yeah.
Okay, sawa. Auntie, by the way, juzi kati tulizindua product ya Murua na imani pia ni imepiga step kwa namna moja ama nyingine. Tuambie so far baada ya uzinduzi, umekuwa umepata mawakala kutoka mikoa tofauti tofauti kwa asilimia ngapi na imewafikia kwa asilimia ngapi feedback so far kuhusiana na product ya Murua?
Kiukweli feedback ni nzuri, feedback ni nzuri, kiasi kwamba imefika time hata mimi mwenyewe kusupply mzigo kuna muda inanizidi, imenifanya niongeze watu zaidi kwenye kampuni, yani kuajiri watu zaidi, kwa sababu ili tuweze kujigawanya kwenye kazi. Mawakala wamekuwa ni wengi, japo tulikuwa nao toka mwanzo, ila baada ya uzinduzi wameongezeka zaidi. So niseme tu ni kitu ambacho kiukweli kinaenda vizuri.
Okay, sawa. Tutegemee pia Auntie, utaratibu huu utakuwa ni wa mara kwa mara kuwasambazia product ya Murua sehemu kama zenye population ya watu kama Kariakoo na sehemu zingine.
Yeah. Ni utaratibu ambao sijajua nitakuwa naufanya kila baada ya muda gani, lakini ni endelevu na sio wa mara moja tu. Natamani niwe nakutana na watu wangu. Asilimia kubwa ya watu wakiniona kwenye picha hawaelewi kuhusu ngozi yangu. So nikija sehemu kama hii nikaongea nao wakaona, wanakuwa na uhakika kwamba ninachoongea ni cha uhakika. Yeah.
Auntie ni jina kubwa ambalo pia tayari lishakuwa ni brand, ni star na anajulikana. Labda pengine wazo la kutaka kuwasambazia wateja wako, wafanyabiashara wa Murua, ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Watu wengine wanasema, ah, bana mimi star, labda pengine biashara yangu inaweza ikaenda kutokana na jina langu.
Mimi sikuchukulia ustaa kiukweli, na hata biashara yangu siifanyi kama AUNTY Ezekiel. Naifanya kama dada ambaye nimeweza kutunza ngozi yangu na kufikia hapa ikiwa nzuri. So natamani na wananchi wengine wawe hivyo, lakini huwa sisimami kwenye Murua kama AUNTY Ezekiel, huwa nasimama kama Mama Murua. Ndio maana unaona posti zangu zote nasema Mama Murua na sio AUNTY Ezekiel. AUNTY Ezekiel atabaki kule kwenye movie. Yeah.
Sawa, hivi aunty, toka tuseme kuziuza hizi bidhaa za Murua, kuna namna moja ama nyingine imekupunguzia sana swala la kupakapaka makeup sana?
Hapana, mi kiukweli makeup huwa sipendi. Sema kuna muda inatakiwa auntie aende mbele, kwa hiyo mwisho wa siku lazima uwe na manjonjo fulani ya makeup na nini na nini, lakini maisha yangu ya kawaida huwa sipendi makeup.
Huu ujasiri umepata kwenye Murua, ngozi yako imetakatishwa vizuri.
Of course, kwa sababu wanawake wote wanajua bila kutumia product nzuri hata kutoka ndani bila makeup ni mtihani, lakini wewe ukiwa unatumia Murua, yani kama anavyoniona mimi niko Kariakoo na sijapaka chochote. Yani sio kwamba eti nimepaka sijui nini, hata Murua serum leo sijapaka. Yani ni mimi natural. Yeah.
Okay, kwa nini unachukia makeup?
Asilimia kubwa watu wanasema sipendezi mpaka. Napendeza natural. Yeah. Kwa hiyo na mimi sometimes nafuata kile ambacho mashabiki wanakiona. Yeah.
Nadhani ni kweli kwamba kuna muda makeup ina kutokuwa na makeup kwa mwanamke inampotezea confidence anapoenda sehemu.
Kuna asilimia kubwa wako hivyo. Wengi, let's say my mother hawezi kwenda sehemu bila makeup.
Why Maimartha lakini?
Wewe mwenyewe si umeona, nimekwambia tu umegundua kwamba ni kweli. Lakini wengine wanaweza kwenda sehemu bila makeup. Yeah.
Kwa nini sana sana umemweka Maimartha?
Ndio mtu haraka haraka ambaye najua hawezi kutoka bila makeup. Yeah.
Nani amekwambia kwamba hawezi kutoka
Mimi namjua Maimartha tuna almost kama 15 years now.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about Maimartha, labda pengine kwa kile ambacho pia kilitrend kupitia mitandao ya kijamii imeleta hii bifu kati yako kidogo, inaonekana kama maelewano sio mazuri, ametoboa siri za ndani ambazo pia zilikuwa zinasemekana.
Ah, ah. No, no.
Hebu tuliweke clear kwa sababu vimezungumzwa vingi kwenye mitandao na leo pia tumekuja hapa kupitia Murua, labda pengine mashabiki zako pamoja kwamba Murua tunaiona, wanataka kufahamu ya ndani ambayo pia Maimartha yeye aliyapublish kupitia mitandao ya kijamii. Na imani pia utakuwa umeyaona.
Mi Maimartha sio tu dada yangu, ni rafiki yangu. Yaani mshikaji wangu sana. Na hata kile ambacho amekileta, mi asilimia kubwa najua atakuwa alikuwa ananisaidia mimi. Kwa hiyo mi sina bifu na yeye, nampenda, yeye mwenyewe najua ananipenda. So hata hiki nimekiongea tu ili kuweka uhalisia, lakini sio kwa vibaya.
Anakusaidia nini?
Maimartha
Hapo nimesema kwamba alichokiongea alikuwa anakusaidia wewe.
alikuwa anasaidia kunipa taarifa za familia. Yeah.
Na umethibitisha.
Kiukweli sijataka kujua kwa sababu ni kitu ambacho sidhani kama kinatakiwa kufuatilia.
Una wivu
Kwenye nini?
kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, namaanisha wewe na mwanaume wako kusa.
Kuna binadamu hana jamani.
Sasa unavyosema kwamba wewe hujataka kufuatilia wakati rafiki yako umesema kwamba amekusaidia kuhusu mambo ya familia,
Sasa ukisema kila unachosikia ufuatilie, Murua pia sitouza. Nitakuwa nafuatilia kwa sababu kila siku kuna story mpya. So for me huwa nangoja story nifuate, singoji mtu aniambie au mi mwenyewe nione na sio wewe uje unijulishe.
Kuna namna yoyote labda pengine baada ya hizi story kwenda kwenye mitandao ya kijamii imeleta mtafaruku kwenye familia yako, ama rafiki yako Wolper alikupigia simu kuzungumza kuhusiana na
imeteteleka.
Mnapenda umbea, tuongeleeni Murua.
Tuweke clear kidogo anti, la muhimu ili watu wanataka kufahamu.
Mimi kiukweli nimeona kama nyewe ambapo mmeona na nimeiacha hapo hapo. Kwa hiyo mwenye uthibitisho ataniletea, lakini kwa mimi hatuna shida na familia yangu, I'm good na sitarajii kama tutapata shida kwa sababu ya hiyo story.
Iwe
Unadhani kwamba kuna muda mastaa kuna vitu huwa vinafanyika kama kukomoana?
Kukomoana,
Yaani kwamba okay, ngoja nimchukulie fulani mtu fulani au ngoja tufanye kitu fulani fulani, kukomoana.
I don't think so. Hatuna akili mbovu zilizopitiliza kiasi hicho. Yeah.
uhusiano wako ukoje wewe na Rich Mitindo?
Kwa nini Rich Mitindo saizi? Hebu tuongeeni Murua.
Niliwahi kuisikia story kwamba nyinyi mna undugu, ni kweli?
Rich ni mdogo wangu. Yeah. Mdogo wangu. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Murua kidogo.
Yeah.
Najua products za Murua mara nyingi zinasemekana kwamba matumizi ni ya wanawake zaidi.
Yeah.
Tuambie Baba Nono, katika ile rangi yake anatumia tumia kidogo na yeye aweze kung'ara, uso wake kung'ara.
Hiyo ni siri yetu sasa.
Ile ni kwa ajili ya wanawake.
Sio kwa ajili ya wanawake kiukweli, Banana anatumia Murua sometimes. Na unajua yule ana rangi fulani, sijui kama wengine wamuitaga Mwarabu, ila sio Mwarabu, ni Msambaa. Kwa hiyo sometimes anapaka paka kidogo, sabuni anatumia, anapenda kutumia serum sometimes. Haya ndio mafuta yake halisi ambayo tunapaka nyumba nzima, lakini hapo hapo kuna kilotion changu huwa kinapita hivi, kwa hiyo na chenyewe huwa anapaka.
Anapaka losheni zako.
Murua ni kwa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo
Umesema kuna karosheni kangu kanapita hivi.
Murua, yes, hapa sinayo ndio maana. Hii hapa.
Subiri akalete tuone akalotion.
Ngoja kwanza kukuta bwana karosheni kumbe namna fulani hivi.
Yeah.
Bwana anang'aa sana.
Of course hii inang'arisha, inafanya ngozi ina kuwa moisturizing.
Ina grow.
Yani ina grow, inang'aa, lakini sio kujichubua. Yani yule sio kama wewe Roger, yani yeye anang'aa.
Kwa hoja ajichubua.
Sijajua. Yeah.
So ukisikia umeingia kwenye Instagram ukakutana na story pale kwenye page ya Mange Kimambi, Aunty Ezekiel achafua hali ya hewa, wewe unaichukuliaje?
Labda kupitia page nyingine, kupitia page ya Mange nimekuwa nimezoea. Kwanza nisipojiona nimechafua hali ya hewa nasema vipi wiki hii? Kwa mwenyewe naitafuta kuichafua. Sababu kiukweli ukiacha upuuzi wake wote ni sehemu ambayo kila mtu akikuona lazima atakucheki, kwa hiyo mtasalimiana pia. Bwana nimeona hali ya hewa, hali ya hewa. Kwa hiyo mimi nachukua ni sehemu moja tu ambayo kawaida yani hainitishi.
Una app yake?
No.
Umemfollow?
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaonaga pale Auntie achafua hali ya hewa, mapigo ya moyo yanaenda faster kidogo labda.
Naonaga pale akiposti, lakini kwenye app sipo. Hayajawahi. Nimeanza kuandikwa kuanzia Kiu na Ijumaa. So unao utaniambia nini? Roger, sijawahi kubabaika na kuandikwa. Muulize mateja.
Nashukuru sana kwa time yako.
Thank you so much.
Okay. Au cha mwisho labda waambie sasa wateja wako kupitia product ya Murua, labda Kariakoo hapa ni sehemu gani na vitu kama hivyo.
Okay, hapa ni Livingstone karibu na Bakhresa. Wakala anaitwa Kubra Cosmetics, ndio wakala wetu mkubwa namba moja, ambaye bidhaa ukiipata hapa kwa bei ambayo utanunua hapa ndio bei ambayo utanunua kwangu. Yes.
Ni reja reja na jumla jumla.
Jumla na rejareja. Si unaona kama hivyo dada ananunua, yeye ananunua jumla. Nimetamani. Asante sana kwa kuniungisha. Thank you. Hivyo ya.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.